Hapa Western Kenya. Na sababu hiyo ndio tulienda kwa leasing program, tukasema nuclear estate lazima ibaki ya watu wa Bungoma. Tunaelewana? Nuclear estate hakuna mtu ataguza, hakuna mtu atauza. Tutapatia lease ule ambaye atakuja hapa na lease ya kuendesha hii factory. Na tulikubaliana mambo matatu. Niliwaambia lazima mkulima alipwe. Siwezi kwenda kutafuta pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya ati nikuje nikulipe mkulima, na mkulima amesupply miwa yake kwa factory, hajaniletea. Naelewana? Sasa mtu anawezaje kuniambia ati nitoe pesa nilipe mkulima na mkulima miwa hakuniletea, alilete kwa factory? Hata mimi nikitoa pesa ya serikali kulipa mkulima ambaye hajalete miwa kwangu, si hata mimi kichwa yangu ni kidogo? Hapana, haiwezekani. Nikasema mahali mkulima amepeleka miwa yake alipwe. Number 2, mfanyikazi mwenye anafanya kazi kwa kampuni hapa alipwe. Sijui kama tunaelewana. Na pia hawa watu walipe taxes ya serikali na watengeneze mabarabara na wahakikisha kwamba nucleus estate inasonga mbele. Mimi nikisimama hapa leo, si ndio? Ni ukweli si ukweli? Nikisimama hapa leo, hawa wafanyikazi ambao walikuwa wanangojea miezi 6 kulipwa, si kila mtu analipwa mwisho wa mwezi? Ni kweli ama si kweli? Kila mtu analipwa mwisho wa mwezi kama vile wafanyikazi wengine wa serikali ama wa kampuni ama wa private sector wanalipwa. Jambo la pili, kila mkulima, tumekubaliana na hawa wangwana, kila mkulima alipwe baada ya siku 7. Alete miwa yake hapa 7 days, pesa iwe kwa akaunti yake. Hiyo ndio kazi inaendelea hapa leo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si mkulima alikuwa anangojea miezi 6 kulipwa pesa na amelete miwa yake hapa. Mtu anakuja hapa anauza miwa, anakula pesa, mkulima anahangaika. Leo mimi nafurahi ya kwamba hapa Nzoia, kule Mumias, kule Muhoroni, kule Chemelil mpaka Soni, yote mkulima analipwa every 7 days. Wafanyikazi wanalipwa ikifika mwisho wa mwezi. Na sasa tunataka tukubaliane ya kwamba mkulima tuwasaidie. Kuna wale wafanyikazi ambao walikuwa wako na arrears. Mimi nataka niwaambie tumelipa shilingi bilioni 2 pale mbele, kuna pesa imebaki tumeweka kwa budget, tutakuja kumalizana na wao. Ndio kila mtu apate haki yake na tusonge mbele pamoja. Watu wa Nzoia tumekubaliana. Sasa hapa naambiwa ya kwamba iko wafanyikazi 1500 na wanalipwa mshahara kila mwezi. Pesa ambayo wakulima wanalipwa kila Friday ni shilingi kati ya milioni 70 na milioni 90. Kila Friday wakulima wanalipwa hapa. Sasa uchumi ya sehemu hii imeanza kuamka. Pesa imeanza kuingia kwa mfuko ya wananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si ndio mnafanya kazi hapa? Hiyo maneno yote nimesema ni ukweli ama si ukweli? Hebu nione wala wanasema hiyo maneno yote ni ukweli. Si maneno ndio hiyo? So mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nzoia, hii maneno inahitaji mtu mwenye ako na courage ya kuambia mtu kama mbaya mbaya. Mimi hatutaki mchezo. Leo mimi nafurahi hapa na nataka nimshukuru huyu mwegezaji kwamba yeye amehakikisha kwamba yale maagizo niliwapatia wanatimiza. Na wakisleki mimi na wao hapa kwa hapa, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nikitoka hapa nilikuwa nimesema nikuja hapa niangalie na macho. Sitaki kuambiwa kwamba mambo inaendelea. Pale Chemelil mambo inaendelea. Pale Muhoroni mambo inaendelea. Kule Soni mambo inaendelea. Kwa sababu hapa Nzoia, hapa Mumias mambo inaendelea. So niliambia hawa wangwana jambo la mwisho ama la nne, niliwaeleza vile wakulima wa kahawa na chai wanalipwa bonus. Hii miwa iko na kisirani gani watu wasilipwe bonus? Sijui kama tunaelewana bwana. So mwezi wa 10 mimi niko hapa. Nakuja mwezi hii wa 10.
Tunakuja kulipa bonus wakulima wetu hapa wa miwa mwezi wa 10. Mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Ndio hii dunia ibadilike bwana. Unajua watu wakitaka kugandamiza wengine wanaharibu biashara yao. Ndio watu waendelee kuwa maskini, waendelee kuombaomba na waendelee kutawaliwa kiholela. Lakini mtu akiwa na mang'ondo kwa mfuko, hata ako na ujeuri kidogo, anasema kwani iko nini? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii maneno ninyoroshe. Saa hii nikitoka hapa naenda kuanzisha barabara ya kukuja mpaka kwa hii factory kutoka hapa Bugembe, si ndio? Na hiyo barabara ingine inaenda mpaka Sang'alo pale, na hiyo barabara nitaisukuma mpaka ifike karibu Mount Elgon, kilomita 40 tunaweka hiyo barabara hapo. Mi naenda kuanzisha pia ujenzi wa soko. Tumeweka hapo karibu milioni 100 ya kujenga soko. Hii Bungoma tunajenga soko 15 mpya, ikiwemo soko kubwa ya karibu shilingi milioni 500 Bungoma town. Hii Bungoma tumeweka affordable housing pale. Mimi najenga smart city hapo katikati. Nimesema isukumwe mpaka ghorofa ya 24. Kwani iko nini? Kwani ilisemekana ghorofa inajengwa Nairobi peke yake? Kwani hii Bungoma haiwezi kuwa city? Ama namna gani bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Unajua kuna watu wengine wamezoea ati ghorofa tu inajengwa Nairobi. Tukikuja kujenga ghorofa hapa Bungoma wanalalamika. Kwani nani amesema? Kwani the people of Bungoma are children of a lesser God? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Mnasema niendelee ama niendelee? Niendelee kufanya hiyo kazi? Hii Bungoma tujenge. Pia nimeweka pesa shilingi bilioni 3 ya kujenga hostels ya hawa vijana wetu, vijana wa Kibabii, vijana wa Sang'alo hapa, vijana wa Sawai kule. Watoto wetu 9,000 watakuwa na hostels ya kuishi kupitia kwa ile housing fund. Hiyo housing fund ndio ninatumia kujenga hostels, natumia kujenga soko, natumia kujenga affordable housing. Alafu unakuta mtu mwingine anasema ati atasimamisha hiyo housing fund. Alafu hawa vijana wote wanafanya kwa housing, wanafanya kwa market, wanafanya kwa hostel, utawapeleka wapi? Hawa watu akili ndio hawana bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Si hii factory ilikuwa hapa? Si ilikuwa imekwama? Ama hapa Bungoma pia nilikuja nikawaeleza tunafanyia maneno ya celebrations hapa, tumejenga stadium. Ni kweli ama si kweli? Hapa nimekuja nikajenga airport. Hata nikitoka hapa saa hizi airport hiyo nimeweka pesa ingine ya kutengeneza sasa terminal building ya airport ya hapa Matulo. Kwani nyinyi hamna habari? Hamna habari? Hii Matulo hii.